What's up, blessing day with Chino. Ha, Chino Kid mwangu sana. Inakuwaje?
Kama kaa bro.
Eh bana, mimi nataka kujua kwanza wewe na Marioo mlijuanaje ndugu yangu? Maana tunaona kuna chemistry fulani sio poa yani.
Mimi na Marioo sio kujuana tu. Sisi ni ndugu kabisa. Ila mwanzo Marioo kufahamiana naye mimi nilikuwa sikuwa namfahamu. Ila kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi na Rich Mavoko. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tukienda kwa Aba pale. Tulikuwa hivi kama ninavyokuwa na yeye, yani partner ni. Ukimwona Rich ujue lazima mimi umeniona yeye.
Kwa Lichi.
Ushanisoma.
Naomba nikurudishe hapo hapo. Twende kwa Lichi. Ilikuwaje ndugu yangu? Yaani nitaka kujua, kuna watu wanataka kujua labda historia yako ya kudansi imeanzeje anzeje ndugu yangu.
Mimi hasa wangu mimi nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma lakini nilikuwa na talent ya kucheza na talent pia ya mpira. Na katika talent yangu ya kucheza imeonekana zaidi mimi nilikuwa kipindi kile nakumbuka zamani kwa vigodoro kila siku. Sasa mimi nilikuwa napiga vile viduku vile. Huko ukinisimamisha na mtu yoyote anapotea.
Hakuna zaidi yako.
Kwa hiyo nikawa nachukuliwa kwenye makempu kipindi kile zamani vikundi vya wauni tofauti na wauni wa sasa hivi. Wauni wa zamani wakuta wana makempu kabisa, wana issue zao. Kwa kuta kempu fulani azinduliwa lazima nichukuliwe nalipwa kama anavyolipwa kina Msaga Sumi si nani, na mimi nilikuwa nachukuliwa naenda nacheza. Nacheza. Kiko ndo nikawa nimeanzia huko. Yes, nimeenda huko ndo nikaanza sasa kuihamishia kwenye kucheza Bongo Flava sasa hizi sasa. Shansoma.
Ukawa serious.
Nikaa serious. Na ndio ikanifanya mpaka nimeacha shule form 2. Mimi nimeishia form 2. Nikaacha shule sana nikaa serious na kucheza. Sana nakumbuka kuna siku zamani asilimia madensa wengi walikuwa wanatokea Mabibo. Kuanzia madensa wa Dimpoz, wa Diamond, wa Rich. Shansoma kwa sasa siku hiyo nimekimbia niko maeneo ya Sahara pale. Nikakutana na kikundi cha watu wamebato wenyewe zamani tulikuwa tunasema bato. Shanisoma. Sasa kipindi na bato pale walikuwa madensa wa Rich, walikuwa na kina Moze na wakawa kina Babu dogo fulani sasa hivi Daddy Vivi. Yule alikuwa zamani alikuwa anaitwa Babu Kilikuu.
Nampata nampata.
Sasa mimi nilivyoona ile bato mimi mdogo nilikuwa mdogo mdogo. Nikaenda. Nilivyoenda ikabidi niingie pale. Sasa upande niloingia ule katika ile bato ni upande wa madensa wa Rich.
Eh bana.
Kipindi hicho nakumbuka Blaza Moze ana gari yake ile Opa nyekundu ile. Ndo anafungua gari ile ana play muziki watu wanashindana.
Na kipindi hicho tayari yupo kwa Diamond.
Yupo kwa Diamond kabisa anajulikana mzee.
Okay.
Ana gari kabisa kipindi hicho ana Opa nyekundu. Kwa nilivyoingia mzee nikaa nakiwasha kipindi hicho ndio hivi buti buti sio vigeni.
Eh bana.
Bongo mimi nilikuwa naviwasha vyote. Sasa nilivyoviwasha pale wakishangaa. Udogo mbona viwasha afu udogo afu nikaviwasha kwa sababu nilikuwa nakimbia mazoezi. Tunakimbiaga hapa kama bibo kule narudi. Alivyoviwasha udogo tukapi nikaviwasha kamaliza nikaondoka. Nakuta jamaa nyuma anikimbilia, jamaa anaitwa Asmani. Huyo Asmani naye alikuwa anacheza kwa Diamond akafukuzwaga, anaitwa Suma. Sumaelo. Kanifuata, ndugu yangu naomba namba yako. Nikampa namba mimi nikaondoka zangu, nilikuwa mdogo. Kaondoka zangu. Kuondoka sasa ndo akawa ananipigia simu. Bwana Licha anakuita, Licha anakuita. Sasa mimi naona masiala. Oh, Licha anihitaje? Kwa sababu mimi pale nilikuwa namjua ni Moze tu, wale wengine wote nilikuwa sijawashika.
Wajua.
Lichi. Ndo siku hiyo nikasema ngoja niende, nikaenda kumbuka kipindi hicho Lichi anakaa Tandale hapo. Chini hapo TANESCO pale kwa hapo. Naenda namkuta mjomba anakula wali maharage nakumbuka. Alikuwa anapenda sana wali maharage.
Ndio.
Kaenda pale kakutana naye, ndo namuona sasa, ndo naambia Lichi kipigia na manywele yake. Katoka nikafanyia interview pale. Mzee. Ndo hivyo mwanangu.
Ikawa
Ndo kawa kimoja hapo sasa. Ndo hapo nikaanza kufanya kazi na Lichi. Yeye alichokuwa nakataa kilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo iliniuma sana.
ukaenda kuomba radhi. Ulienda kuomba msamaha.
Sijaomba.
Yaani ni kitu kigumu sana kwa Mwafrika kwenda kuomba msamaha. Kwako wewe vipi, ulienda kuomba msamaha?
Mimi naombaga msamaha lakini sikuomba kiukweli. Kwa sababu yule mwana hakutamani tena kuwa karibu na mimi. Unajua mtu ukionewa kitu, mtu akishutumu kitu cha kukuonea, hata mtu akija kugundua baadaye, kwa sababu mtu anakwambia wewe bro, mimi sijafanya hicho. Utakuja kujua kweli mimi sijafanya, alafu baadaye kweli unakuja kujua hicho kwambia, unakuja kujua, alafu wewe pale ukutaka kumsikiliza. Kwa hiyo unaweza tena ukamfuata akakusikiliza.
Hapana.
Hiyo ndio nafahamu.
Okay, sawa. Chino, mara ya kwanza wewe hapo kupanda pipa na kwenda katika safara za Johannesburg. So ikawaje? Hebu tuambie kwanza hiyo safari yako ilikuwaje? Ndio ya kwanza kabisa, yani mara ya kwanza hata kujua. Imeanzia kwa Marioo au labda huku nyuma labda penye utaliweza kusafiri?
Safari yangu ya kwanza mimi kupanda ndege ilianza kwa Rich. Nakumbuka tulikuwa tuna show Zanzibar, ilikuwa show ya kampuni ya ndege, ndege fulani zilikuwa ndogo ndogo zile.
Hiyo ndio kwa mara yangu ya kwanza. Baada ya hapo mpaka naenda kushuti Lichi pacha yangu, tuliondoka wote. Ndio kwa mara ya kwanza pia ndo naenda South. Baada hapo ashazizoea, shaenda enda sana, shapapa.
Kwa okay, mimi nazungumzia kwa upande wa kwenda South Africa kwa Madiba. Ilikuwaje hiyo?
Si ndio round ya kwanza nilienda na Lichi. Lazima ushangae lazima.
Okay, sawa.
Kwa sababu kwanza ukiingia pale airport ile migeti ile unajua iko mingi pale.
Yeah.
Kuna huku kuna geti la huku sio ile migeti sasa sisi nakumbuka ilikuwa geti namba 5. Afu Lichi kaishatangulia, sio tunataka tuende sisi wenyewe hapo. Nimebaki na watu kadhaa tu wakubwa ambao tunataka tufanye.
Bana, tulitegemea kwenye hii hapa Mama Amina labda tutakuona pale. Ilikuwaje ndugu yangu pale hatujakuona na tunaona maajabu yako na maajabu makubwa mwanangu.
Mama Amina bwana mjaniona. Sasa hivi issue ya Templari sasa hivi haipo. Zamani ulikuwa unaweza ukasafiri South na Templari. Sasa hivi mzee huwezi kutoboa.
Okay.
Kwa hiyo nikahangaika, tiketi yangu ilikuwepo kabisa hii hapa chini tunaondoka. Ila raundi ijayo hii nipo mtaniona.
Okay, sawa. Bana, kwa nini wasanii wa kibongo, I mean madansa wa kibongo wamekuwa sana wakichukua staili kutoka South Africa huko huko tuseme kwa Madiba, na wengine wakichukua staili kutoka Nigeria. Hii inakaaje? Wakati na wenyewe tunaweza kufanya kitu kikaonekana nao wakaiga. Kwa hii hapa imekaaje kwa Chino?
Kiukweli swali lako sio baya sana. Ila ni kwamba hakuna staili ambayo haiti dunia nzima. Ndio maana hata wa South pia walikuwa wanacheza staili ya reggae za ambao Nigeria. Na sasa hivi wa Nigeria nao wanajifunza staili za South. Na kuna kipindi viduku sisi kwetu vilianzia kwetu.
Haraka haraka.
Kazi za Black ningeamua kuzifanya ningezifanya nyingi sana, kwa sababu mimi na bahati ya watu, yani watu kunielewa. Na sio watu tu wa kawaida, hata wasanii wakubwa yani kunielewa, yani wananipenda. Ushanielewa? Na bahati nzuri hata ndugu yangu mwenyewe anajua hilo, umeelewa? Mimi na bahati wasanii wananipenda sana. Kwa hiyo kuna baadhi na balance kufanya nao ndo kama vile wakina Meja nani hao unakuta nashindwa kuwakwepa. Kuna wengine inabidi nitengeneze kwa sababu tayari niko katika mazingira ya mtu ambaye hata kama sometimes sifanyi kazi ananiingizia hela anayotaka, nikimwambia bwana ana shida fulani ana support. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwa maisha yako. Hata haijalishi hata asipokuambia mwanangu heshimu brand yangu, heshimu nini, wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze kutokana na nafasi anayokupa katika.
Okay, sawa, tumalizie na swala la mwisho. Una mpango gani kwa wewe dansa ambao kuna madansa machipukizi inabidi uwe inspire kwa kupitia wewe hapo. Sasa una mpango gani ambao wa kufanya ambao madansa wote wakaona dansa sio uhuni au sio, yani akulipi, mtu akaona akulipi, yani akaona anapoteza muda. Wewe unawaambia nini? Kuna kitu umekiandaa au kuna kitu umeisha kifanya?
Kwa kitu tayari kipo muda mrefu na kwa asilimia kadhaa nishakikamilisha, nishapambana, kwa sababu zamani ilikuwa dansa kuwa na nafasi ya kumshauri msanii.